Baba yetu ametuachia, na tunajua kwamba baba yetu hata wakati alipotoweka baba alitemwanye, alitoa ushuhuda na alitengeneza maisha yake. Baba alitengeneza maisha yake, na tunajua Mungu atamkumbuka na atamketisha pamoja na watakatifu wake. Tunasema kwamba kwa familia jumla tunasema kwamba familia itulee, kanisa itulee, isituache, iwe bega kwa bega na sisi, maana mzee alikuwa mshiriki wa kanisa hili hadi kifo chake, alikuwa mwaminifu. Tunasema kanisa isituache, iwe na sisi mara kwa mara, na hata familia tunasema iwe bega kwa bega na sisi kwa muda wote ule. Na ni hayo ni machache ambayo tunataka kuzungumza au kutemwanye, maana hii ni sherehe, ni sherehe, maana mtu anakuwa na sherehe nyingi katika maisha yake, lakini kwetu tunatoa machozi, tunalia, maana ni baba alitupenda sana, alitulea sana, na hakuna karakteri katika maisha yake ambayo niliyomfurahia sana. Wote uonayo uko katika mwendo wako, yafaa kuwa kusali kwa dua, kwa kila omba Mwokozi neema ataokoka hatia na msifu Yesu. Ukichukiwa na wenzako na ukijaribu, Mwokozi yu karibu, salama ukitazidi kwa dua, kwa kila Mwokozi neema yake ataokoka hatia na msifu Yesu. Ikiwa mwana mpotevu na mbali na Baba, amani unaona sasa urudi kwake kwa dua, kwa kila omba Mwokozi neema yake ataokoka hatia na msifu Yesu. Ukiwa na makosa mengi na yake yatosha. Tuli hano makaba mangoma ose ube abachingene hetu.
Nyatele mangoma mose. Tolo undo bimanga. Me. Mungu undo betata. Shikutupangilia mamanga. Tatole na itenda. Tata twashukuru. Tata twaokocha. Uachi ose uita ubaminitu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu uko mwema. Kabla ya yote, tuko mbele zako, tunahitaji utusamehe, maana neno lako linatuambia kila leo sisi ni wenye dhambi. Neno lako linasema tukisema tuna dhambi tunajidanganya, neno dhambi. Nasi Baba yetu, kwa ajili ya baba yetu hatuna la kusema, tunasema kifo chake ni kwa ajili ya utukufu wako.